Kumshukuru Mheshimiwa kwa kututhamini na kutujali hata kupanga ratiba ya kuwepo mahali hapa. Asante kwa kututhamini, Mungu akubariki. Ulitupa vitabu vya ziada na kompyuta 5 tunatumia kufundishia na kujifunzia na kutumia wakati wa kutunga mitihani. Umetusaidia sana, vile vile tunashukuru. Ndugu mgeni rasmi, shule inakabiliwa na changamoto nyingi, naomba nizitaje zifuatazo. Moja, uhaba wa walimu wa masomo ya sayansi na hisabati. Mbili, upungufu wa matundu ya vyoo.
Mkuu wa shule amezungumza mambo mengi hapa mazuri ambayo yanaonyesha matumaini. Japokuwa sijayaona mimi hayo matokeo, na nitazungumza na wanafunzi baadaye kidogo. Sijayaona hayo matokeo, lakini nataka kuamini kwa sababu walimu ni watu wema sana. Jamani, wapigieni makofi walimu. Pamoja na changamoto zote alizozisoma mwalimu hapa, lakini unaweza kuona wanafunzi wako hapa na wako madarasani wanasoma vizuri, na anatusimulia kwamba wanafanya vizuri kitaaluma. Kwa hiyo ni jambo jema sana kusikia habari ya wanafunzi kufanya vizuri, kwa sababu sisi kama wazazi tunapowaleta watoto mashuleni tunaamini kwamba ulezi sasa unakuwa ni wa walimu. Sasa walimu mkitusaidia kuwafundisha hawa watoto wetu wakifaulu vizuri, tunafaidika sote kama jamii. Na mimi nitaongea habari zangu kidogo kwa sababu nazungumza na wanafunzi hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana walimu kwa sababu hata mimi nisingekuwa hapa kama hakuwa mwalimu. Kwa hiyo tunawashukuru sana walimu kwa kufanya kazi nzuri ambayo mpaka mnaweza kusema watoto wetu wanafanya vizuri. Pamoja na shukrani hizo na pongezi hizo, niwaombe muendelee kuweka bidii kubwa zaidi ili yumkini katika hawa wale wanaotamani kuja kuwa naibu spika, pengine kuwa hata wakubwa zaidi ya naibu spika, waweze kutokea hapa Mwakibete. Na kuongeza juhudi hizi, sisi niseme tutaendelea kushirikiana pamoja nanyi na ninyi shule hii, lakini pia na walimu wa shule hii. Mna bahati sana. Mimi katika kusoma kwangu kote, kuanzia mimi sikusoma jamani, wanaita vidudu, si chekechea, sikupata hiyo fursa ya kusoma. Lakini nilipoanza darasa la kwanza na kuandika chini mpaka kuja kufika chuo kikuu na sasa naitwa daktari. Nitawasimulia taratibu tu mtaelewa. Mimi sikuwahi kukutana na kiongozi yote zaidi ya waziri wa elimu, alikuja nikiwa sekondari Loleza. Yeye alipita, tena niseme alipita, maana hata kupata nafasi ya hivi, yani tulimuona kumbe ndio kaja hapa. Sijui alikuwa na haraka gani, lakini ngoja nimwache kidogo kwa sababu ametangulia mbele za haki. Alikuwa na haraka sana. Kwa alipita, lakini tulijua kwamba waziri wa elimu amefanya nini? Amepita. Lakini ninyi Mwakibete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninyi mlimuona live. Kwa hiyo kata ya Mwakibete, lakini pia wanafunzi wa shule ya sekondari Mwakibete, nyinyi mna bahati sana. Na mwingine amesema vizuri, amesema mna deni kubwa. Ni kweli kabisa mna deni kubwa. Kwa sababu ninyi mmemuona rais kwa macho yenu. Akamuita mwakilishi wenu amueleze changamoto zenu na akawapa fedha. Sasa nyie mna kazi gani zaidi ya kusoma? Soma. Kwa hiyo maana yake naposimama hapa, napozungumza nanyi habari hizi, hata mimi kuja kwenu jamani, niseme wazi, sio kwamba nimeenda kila shule. Sawa jamani? Ndio. Hata mimi sijaenda kila shule. Je, wamefaulu vile walivyosema? Kama watakuwa wamefaulu walivyosema, wale 230 division 1 na division 2, hawa mimi nataka kuahidi leo, mimi nitakuja niwachukue hawa niwapeleke Dodoma waende kutembea.
Na tu. Eti jamani, sisi ambao ni wadogo zao si wametuahidi? Ndio. Division 1 na 2. Wakizipata hizo, Dodoma. Si ndio jamani? Mbona kama tena mnakuwa changamoto? Mwalimu amezitaja changamoto mbalimbali hapa, na mimi nichukue fursa kwa sababu katika utatuaji wa hizi changamoto Mheshimiwa Rais ndio alianza na huo utatuzi. Alitupa shilingi milioni 5 ambazo mkuu wa shule ametueleza matumizi yake, na mimi nimeshawapongeza kwa kazi nzuri walioifanya. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ule mchango wake. Na sisi siku aliotoa mchango huu Mheshimiwa Rais, sisi tulitoa ahadi kwamba tungechangia katika ujenzi ama umaliziaji wa maeneo mbalimbali ambayo wananchi wa kata hii wameshajitolea. Tulisema tungetoa shilingi milioni 2. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja kutimiza ahadi tuliyokuwa tumeitoa.